Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Peter Joseph Serukamba, ni mkuu wa mkoa wa Singida. Tunashukuru sana tutapata ugeni wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu. Tunamgoja kwa furaha na bashasha kubwa, na ni kwa sababu ya kazi ambazo amezifanya kwenye mkoa wetu. Rais Samia toka ameingia madarakani kwenye mkoa wetu wa Singida, ukiangalia kibajeti tumepata zaidi ya, alivyoanza bajeti ya Singida ilifika zaidi ya bilioni 530. Ni sawa na ongezeko la asilimia 327.67 ukiangalia bajeti ya mwaka 2019, 2020, 2021. Kwa hiyo zimeongezeka fedha nyingi sana za maendeleo. Na ukiniuliza mimi nimekuwepo muda kidogo kwenye uongozi wa nchi hapa. Wakati tunapata uhuru tulisema tuna maadui watatu ambayo ni maradhi, umaskini na ujinga. Marais wote watano waliotangulia wamefanya kadri ya walivyoweza kuhusu kupambana na hao maadui wetu watatu. Lakini mimi naweza nikadiriki kusema Rais Samia amefanya kazi kubwa sana katika kupambana na hao maadui watatu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unaangalia uwekezaji aliofanya kwenye afya kwa mfano. Kwa mfano hapa Singida, kwa muda ambao Rais Samia ameingia madarakani, amejenga hospitali 4 za afya za wilaya kwa miaka miwili. Amekarabati hospitali moja iliyokuwepo zamani, lakini amejenga hospitali ya mkoa fezi ya kwanza na malizia fezi ya pili. Lakini pia amejenga emergency rooms na EMD karibia kila hospitali ya wilaya. Amejenga vituo vya afya kwa mkoa mzima kwa miaka hii miwili, vituo vya afya 22. Amejenga zahanati 69 just for these 2 years. Kwa unaweza ukaona uwekezaji kwenye afya ni mkubwa sana. Kazi ameifanya sana. Na kwa kweli sisi watu wa Singida tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini pia ameendelea kujenga nyumba za waganga, amejenga vyumba vya ICU kwa kasi kubwa. Kwa maana ya afya na kupambana na yule adui mkubwa tunayemwita ni maradhi, spidi yake ni kubwa sana.
Mguu kwa mguu 2025. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.